Ni vijiji vingapi ambavyo tumekwenda mpaka kwenye beacon? Mnakaa mezani mnasoma, watu wanajua pale ni pale. Lakini hapa tumekuwa kina Tomaso, tumekuja mpaka hapa. Hata hilo tu bado hamlioni kama Mheshimiwa Rais amewaheshimu sana. Ndugu zangu, hebu tuache kuishi kwa mazoea, tufate sheria sasa. Watu wa Mara tufateni sheria. Bahati nzuri mimi ni mwenyeji huku, sio mgeni. Hata Tarime nilishawafanya kazi hapa. Kwa hiyo nachowaomba tuelewane ndugu zangu, tuache ubishi, tufate kila ambacho sheria inasema. Na hao wanaokuja kudanganya, kwa sababu kuna wengine wanadanganya, oh, sijui Waitara kawauza, sijui kafanyaje. Ni uongo, ni namna ya kutafuta kura. Sasa kama mtakubali kuishi kwa kudanganywa, mkaacha kukubaliana na ukweli, hata huyo anayedanganya akija bado mpaka utabaki ule ule, hautabadilika. Kwa hiyo nawaomba tuheshimu kile ambacho kiko kwa mujibu wa sheria. Na wenyewe mmeitaka GN 235 ya 1968, mmeisema, mnaijua na mnaitambua, ndio hiyo inatafsiriwa. Hasa inapotafsiriwa mnashangaa nini? Choelekeza kwenye hili, lazima sasa mpango wa matumizi kwenye vijiji vinavyohusika wakae, watakuwa na wataalamu wa kuwaelekeza mnapanga matumizi gani katika zile mita 500 ambazo Mheshimiwa Rais amewachia. Mheshimiwa Kairuki ambaye ndo ana dhamana ya kuanzisha maeneo, kwa maana hiyo atakwenda kutoa GN inayohusika na watu wa TANAPA kwa maana ya ile mipaka, alafu litatangazwa. Ikishatangazwa tuheshimu, kwa sababu tukiendelea kubishana maendeleo hayapo, kila siku ni mpaka, hatutafika ndugu zangu. Bahati nzuri nyinyi wachapakazi wazuri, kila nakoangalia ni kijani kitupu. Sasa ufanye kazi yako ukiwa na utulivu, usifanye kazi ukiwa na mabishano. Tafsiri sahihi imetolewa, hiyo ndo tunayoiheshimu. Hatutaishi kwa mazoea, japokuwa inaweza kuwa ni chungu, inauma, lakini nawaomba tuelewane, kwa sababu ndiyo tafsiri. Na bahati nzuri imesomwa neno kwa neno, hakuna ila kusema kwenye mti pale mlimani. Tunaulizana ukitoka hapa Kuigori sijui ni wapi ni wapi, panaonyeshwa na alama inasema ukitoka 18 unaendaje, unafikaje hapo 270 au hiyo 24 unafikaje? Kwa tunachotakiwa ndugu zangu, tusiwe wabishi. Lazima wakati mwingine tukubali uanzishwaji wa hifadhi na mipaka iliyowekwa na hii inayokwenda kubadilika baada ya buffer zone kuondolewa kupewa wananchi. Kwa sisi tuheshimu hicho.